Kwa jina naitwa Juma Shabani, mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania. Tathmini yangu fupi katika mchezo wa Mbeya City dhidi ya Yanga ambao tumeweza kuweza kushuhudia kiweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Ambacho ndicho kiona mechi haikuwa nzuri sana, yani kiufundi kuweza kuvutia ama kiuhalisia zaidi kuweza kuchezwa katika upande wa ndani ya pichi, lakini ambacho unachokiona namna gani ambavyo Yanga walikuwa wanajaribu kuweza unasema kwamba kuweza kutafuta alama tatu, na hichi kitu ambacho pengine wameweza kustruggle sana ndani ya dakika 90. Lakini kingine pia mechi haikuwa na ubunifu mkubwa sana hasa katika upande wa swala zima la uwanjani, lakini ilikuwa na mbinu na mbinu zenyewe kutokana pia na mandhari mazima ya uwanja, kwa sababu tunaweza tukashuhudia kwa namna gani ambavyo Yanga walikuwa wakistruggle sana kuelekea katika upande wa lango la Mbeya City, na hichi kitu ambacho kimeweza kuweza kujitokeza ndani ya dakika 90, kwa sababu Yanga kuna vitu baadhi walikuwa wanaweza kuweza kupungukiwa, hasa ubunifu katika upande wa idara yao ya midfield ulikuwa unaonekana kuwa mdogo sana, lakini pia hata ubunifu katika eneo lao la ushambuliaji, nafasi walikuwa wanatengeneza nyingi, lakini zilikuwa hazina madhara, tofauti na katika upande wa Mbeya City. Mbeya City kipindi cha kwanza wameweza kuweza kutengeneza nafasi tatu, lakini so far hasa katika upande wa kipindi cha pili nako wameweza pia kuweza kutengeneza zaidi ya nafasi tatu, lakini unaangalia namna gani ambavyo safu za ushambuliaji zilikuwa zinaonekana si nzuri sana, lakini kutokana na uhaba na namna ambavyo ya tekniki nyingi za mabeki walikuwa wakijaribu kuweza kuwahalasi washambuliaji wa timu zote mbili. Lakini kingine ambacho nilichokuwa najaribu kuweza kutizama namna gani ambavyo uwanja pia umeweza kuweza kunyima raha huu mchezo na kuonekana kuwa ni mchezo ambao wa kubutua butua. Kwa hiyo nafikiri kama Yanga wanaweza wakawa wanaenda na staili hii, upo uwezekano uko mbeleni kidogo mambo kwa yakaonekana kuwa magumu, japo watu wengi sana wanalalamikia maamuzi ya referee yameonekana si fair katika upande wa pande zote mbili, lakini for me naona kwamba bado referee alikuwa anaonekana kuwa fair, kwa sababu pia alitumia maamuzi ya kishujaa sana kuweza kulikubali goli la Yanga. Kwa mtazamaji ambaye aliyekuwa uwanjani, wengi walikuwa wanaamini kwamba ilikuwa si goli, lakini kwa sisi ambao tulikaa na kuweza kutizama marudio ya televisheni tumeona kwamba lilikuwa ni goli halali, tayari lilikuwa lishavuka mstari wa goli. Lakini pia hata ukiangalia penalty ambayo wameweza kuipata Mbeya City katika upande wa dakika za mwishoni, nako najaribu kuweza kutizama mazingira nayo, kwa refari kama asingekuwa makini basi kwa maamuzi mengine alikuwa anapita na yale maamuzi, lakini umeona refari alikuwa makini na akagundua kwamba Yasin Mustafa aliruka vibaya ule mpira na akaweza kwenda kuushika na akaweza pia kuweza kutenga mkwaju wa penalty. Kwa nafikiri ulikuwa ni utulivu wa hali ya juu sana. Lakini kingine ambacho naweza nikawasifu Mbeya City, baada ya kuweza kufungwa goli lile hawakuwa na hamaki kubwa sana kwamba namna gani ambavyo tumeweza kuweza kufungwa goli, waliweza kukaa chini na kuweza kutulia na kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaenda kwenda kupambana walau na sisi tuweze kupata chochote. Unajua katika mpira mnapokuwa na malengo ya kutafuta sare na zinafika dakika za mwishoni mkafungwa goli, kinachohitajika moja kwa moja tunasema kwamba hakuna cha kupoteza, mnafunguka kwa ajili na nyewe kwenda kuitia mechi uzito. Ndio hichi kitu pekee ambacho tumeweza kushuhudia kwa upande wa Mbeya City, waliweza kuweza kufunguka na kuweza kuifanya mechi kuonekana kwao ikiwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo in general mechi kama mechi haikuwa ya kuvutia sana kiuchezaji wa ndani ya uwanja, lakini ilikuwa na mikakati mingi sana. Lakini naiona changamoto ambayo pengine kocha Cedric Kaze pale alipoishia ndo pale pale ambapo anapoenda zaidi kwenda kupendeleza, kwa sababu ni idara yake ya ulinzi ambayo imekuwa ikisifiwa ikifanya vizuri, lakini mwisho wa siku katika mechi muhimu ambazo Yanga anapaswa kuweza kuchukua alama tatu, bado idara ya ulinzi imekuwa ikiweza kufanya yale makosa binafsi. Lakini pia hata utulivu katika upande wa kikosi cha Yanga ulikuwa unaonekana kuweza kukosekana katika upande wa dakika za hapa mwishoni, na hii ikapelekea wao kuweza kusawazishiwa goli ambao tayari walikuwa tayari wanaamini kwamba wanaondoka na alama tatu.
Unazungumziaje kiwango cha Fiston ikiwa ni mechi ya pili sasa tangu aweze kusajiliwa Yanga?
Bado hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba ni mchezaji ambaye tayari ameonekana kuweza kufeli, kwa sababu kwenye mpira mara nyingi watu wanaamini kwamba mchezaji ili aonekane kuwa mzuri zaidi anapaswa kuweza kupatiwa at least chance ya mechi tano na kuendelea kwa ajili ya kwenda kuona kwamba ubora wake yupi. Lakini Wachezaji wamekuwa wakiweza kujitabanaisha kwa nyanja tofauti tofauti. Kuna mchezaji mwingine ambaye katika mchezo wa kwanza tu anaweza akaanza na kuweza kuwasha moto, na kuna wale wachezaji ambao wengine wanapaswa pia kuweza kupata muda zaidi. Lakini ninachokiona hapa ni swala la yeye na wenzake kuweza zaidi kuweza kutengeneza chemistry nzuri ambayo itaweza kuweza kuifanya idara ya ushambuliaji ya Yanga kuonekana kuweza kupiki zaidi katika siku zijazo. Lakini tukisema kwamba tuanze kumdefine katika mechi mbili za hivi karibuni, tutakuwa pengine tunamkosea heshima yake, lakini nachokiona tuweze kumpa time na yeye mwenyewe kuweza kuprove kwamba kwa kiasi gani, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari kashacheza baadhi ya ligi kubwa kule kashacheza ligi kubwa, lakini pia kashacheza klabu kubwa ya Celtic. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho pengine anapaswa kuweza kupatiwa muda na kuweza kuangaliwa kwamba ni mchezaji ambaye wa aina gani. Kama all the way atashuka zaidi ya michezo 7 mpaka 10 haonyeshi kile kitu ambacho watu wanachokihitaji, upo uwezekano watu wakaanza kuzungumza kitu kingine juu yake.
Presha ambayo wanayo sasa hivi Yanga ikionekana kama Simba naye pia ameweza mechi ya mwisho na Azam tuseme inaweza kutoka suluhu, tuseme suluhu sio? Presha ambayo yuko nayo Yanga sasa hivi na alikuwa amechukua gari yeye ndo anaendesha, keki zishaanza kukata. Unafikiri hii pressure yeye anaweza kuiminimize vipi na mechi inayofuata aweze kufanya vizuri ikiwa bado alikuwa anaendeleza rekodi yake ya kufanya vizuri kwenye mechi?
Inapaswa sasa kocha kuweza kukaa na vijana wake na kuweza kuambia bwana, hii ni ligi na mara nyingi ligi ni sawa na marathon, kwamba leo utaongoza lakini kesho anaweza akaja mwingine pia akaja pia kuweza kuongoza. Kwa hiyo kitu wanachopaswa Yanga kuwa nacho makini namna gani ambavyo wao wanaweza kuweza kukaa na kuweza kufanya utulivu, kwa sababu kama mnacheza game zenu na kumwangalia mpinzani wenu anayewafuata naye anatoka vipi, inawezekana pia ikawatoa kisaikolojia. Lakini ili kama mnataka kwenda mbele zaidi, inapaswa mkishacheza game zenu nyewe mnadili tu na mikakati yenu kwamba bwana, mkakati wetu ulikuwa ni huu, sasa hivi tunaenda kufuata plani hii hapa. Kama watafuata hivyo, upo uwezekano wakaweza kumaliza ligi wakapata chochote kitu. Lakini kama wanaenda kwa mahesabu, Simba naye kafanya nini, Simba kafanya hivi na hivi, nafikiri kwao pengine inaweza ikawa ni changamoto. Of course inawezekana pia ikawa nzuri, lakini kwa namna nyingine ama kwa namna moja bado inawezekana ikawa ina affect, kwa sababu unacheza mechi ya leo unaenda kutoka sare, Simba anaenda kucheza mechi yake ya kwanza moja, anaenda kushinda ushindi wa mabao 4. Of course kisaikolojia bado inakuwa kwenu nyie, inakuwa inawakandamiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unachokiona hapa, Yanga wanapaswa kuweza kushinda mechi zao na Simba naye aweze kushinda mechi zake. Mwishoni wa ligi mnaweza tukajua nani ambaye ameweza kuweza kufanya vibaya, kwa sababu mchezo wa mwisho Simba ameweza kuweza kutoka sare na Azam. Anachokiona sasa hivi ni Yanga ambayo pengine inawezekana ikawa na defense nzuri sana, lakini bado wakawa na changamoto katika upande wa eneo lao la ulinzi, kwa sababu unapokuwa na idara nzuri ya ulinzi upo uwezekano wa kwenda kupata mataji, lakini itategemeana na idara yako ya ushambuliaji inajituma vipi, ama magoli ambayo wanayafunga yana msaada gani kwa timu.